Nimpongeze afisa afya na uongozi wa stendi ya Msamvu kukubali kuwa na sisi katika zoezi la leo. Kituo cha Msaada wa Kisheria Morogoro ama Paralegal tumeamua leo hii kuja eneo hili hasa kwa kundi la mamalishe. Tunatambua kwamba mamalishe ni watu ambao wanahudumia watu wengi sana. Wakina mama hawa wanafanya kazi mchana na usiku. Tukaona kwamba tuna haja ya kuja kuwaona mama zetu na dada zetu katika kuhakikisha kwamba wanafanya kazi wakiwa katika mazingira salama. Pili, pia kuhakikisha kwamba wateja wao wanaofika katika mazingira yao ya chakula wako salama. Tunashukuru serikali na viongozi wote kwa juhudi walizofanya kuhakikisha kwamba janga hili la Corona katika nchi yetu linakuwa katika hali ya chini. Maana yake ile hofu tulionayo au iliyokuwa inajitokeza katika baadhi ya jamii, katika baadhi ya familia, hivi sasa tunaona imeisha. Kwa hiyo sisi kama Kituo cha Msaada wa Kisheria Morogoro tunaungana na serikali katika kuhakikisha kwamba wananchi ama mamalishe wetu wa kituo cha Msamvu wanafanya kazi wakiwa katika hali salama. Kwa hiyo kazi inaendelea na wao pia wanajilinda. Kwa hiyo ni washauri wananchi wote walioko ndani ya Msamvu, kuna baadhi ya vitu tumevileta kwa siku ya leo kwa ajili ya kujikinga. Kwa hiyo tunaomba uongozi wa Msamvu na wanaafya kuweza kusimamia vitu hivyo vitumike na mamalishe hawa waweze kufanya kazi zao wakiwa katika hali salama. Pia tunapenda kuwashauri pia wananchi kwa ujumla tuunge mkono jitihada zinazofanywa na serikali, na sisi wadau wa taasisi binafsi, sisi tuko nyuma kuisapoti serikali kuhakikisha kwamba kile wanachokitaka sisi nacho tunakifanya ili kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu. Pia tunapenda kusema kwamba sisi tumetoa kidogo, lakini bado kuna watu wanao pia. Tunapenda ushauri wa wadau wengine waweze kusapoti. Lengo moja, sisi tunajenga nyumba moja wote kuhakikisha kwamba hofu ya ugonjwa wa Corona inaisha, na pia watu tunafanya kazi. Hakuna maendeleo yote yanayoletwa bila kufanya kazi.
Tunapozungumzia ukatili wa kijinsia, kimsingi hivi ni vitendo ambavyo vinaweza kusababisha athari za kimwili, kingono na kisaikolojia, na ambapo kimsingi pia vitendo hivi inawezekana ikawa ni pale mtu anaponyimwa uhuru, vile vile kutishiwa maisha, na vitendo hivi vile vile vinaweza vikafanyika kwa vificho au katika hali au katika mazingira ya hadharani kabisa.
Kwa ndugu zangu watumiaji wa stendi ya Msamvu katika hali halisi ya kujikinga na ugonjwa huu wa Corona, kama tunavyoelekezwa na wataalamu, tuzingatie, tuhakikishe tunanawa mikono kwa sabuni na maji tiririka kila muda, kila wakati, tujitahidi kufanya. Tuepuke kujishika sehemu za pua, midomo na maeneo mengine hasa macho na nini, ili kuweza kuepuka na ugonjwa huu wa Corona. Vile vile tuepuke kugusana, tuepuke mkusanyiko isiyo lazima, ili kuweza kujiepusha na maambukizi ya ugonjwa wa Corona.
Kwa jina naitwa Tumaini David Kamwela, mimi makamu mwenyekiti wa Baba Mama Lishe Msamvu Stendi. Msaada mliotupa tuna cha kuwapa, tunashukuruni sana. Mungu tu awabariki. Kituo cha Msaada wa Sheria tulikuwa tunaombe mmoja kwanza, kwa sababu mtu shida yake hawezi kusema mbele ya umati wa watu, atataka labda mtu labda amwambie siri yake. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hata ndani hata ya wiki muwe mnatutembelea, mtu anaongea shida yake alionayo. Kila mtu ana shida yake rohoni, hawezi kusema.
Mimi naitwa Eva Lawrence, ni mmoja kati ya wanalishe hapa Msamvu. Changamoto tulizozipata ni kubwa sana. Kwanza, huduma hii mmeichelewesha.
Kwa sababu wengi tumepata msuko msuko na wasiwasi, lakini tunamshukuru Rais John Pombe Magufuli kwa tamshi lake yeye mwenyewe na kumwamini Mwenyezi Mungu kama ni Mungu kweli alileta ugonjwa huu, basi kwa maneno yake matamu na ya kutufariji tunamshukuru sana, kwa sababu ilipofika siku ya kusema kwamba wananchi wangu ondoeni wasiwasi, hekima na ya ushuhuda wa Mwenyezi Mungu umeonekana na kweli tumeuona. Tunashukuru Kituo cha Msaada wa Sheria Morogoro. Tunaomba mzidi kututembelea na kutuongoza katika harakati hizi za mapambano ya Corona.